Hazikuwa ni muhimu kwa Ibrahim kuliko kusudi la kuishi kwake yeye Ibrahim. Maandiko yanasema kwenye hii Mwanzo 14, Ibrahim ametoka vitani na ameshinda, amechukua mateka a lot, vitu vya kutosha. Na wakati anaporudi kutoka vitani, ameshindana na wafalme kadhaa. Kwa hiyo mali aliyoitoka nayo kwenye hiyo vita ni kubwa. Na anafika sehemu mfalme wa Sodoma anakuja mbele yake. Anamwambia Ibrahim, ninaomba wewe ubaki na hizo pesa na hizo mali, lakini unirudishie watu ambao umewateka. Ibrahim akasema hivi, very powerful. Ibrahim akasema hivi, sitachukua sehemu ya mali yako hata hii. Akasema nimejiapiza moyoni mwangu kwamba sitachukua hata uzi wako. Usije ukasema wewe ndo ambaye umenifanikisha mimi. Think about nyie, kuna watu waliishi kwenye viwango vya hatari sana. Nisikilizeni, hivi vitu Ibrahim ameviteka vitani kiuhalali ni vya kwake, kwa sababu ukienda vitani utakachoteka ni cha kwako. Lakini Ibrahim kabla hajaenda vitani aliinua kidole chake kwa Mungu, akasema Mungu, sitachukua hata uzi miongoni mwao. Kwa nini? Kwa sababu nikichukua hivyo vitu na vikaja kwangu, watu baadaye wanaweza kuja kusema nilifanikiwa kwa sababu ya mfalme wa Sodoma, kwa sababu ya wanadamu. Na mimi ninataka mafanikio yangu watu wakiangalia 100% wawe na mmoja tu ambaye wanaweza kusema yalitoka kwake, ambaye ni Mungu.
Amen. Yes.
Kwa Ibrahim halikuwa tu swala la kufanikiwa, ilikuwa ni kuwa na aina ya mafanikio ambayo mtu akiangalia, mwisho wa kuiangalia anasema huyu ni Mungu. Haya hayawezekani isipokuwa kwa sababu Mungu ameyafanya. Kanisa, haleluya. Kwa lugha rahisi, mtu aina hii ambaye ana maisha kama haya sio mtu ambaye anaweza akafanya vitu viovu ili kupata pesa. Zamani hizi ambazo tunazo, mtu anafanya chochote kwa ajili ya kupata pesa, hata kama ni mpendwa. Anafanya hadi vitu vinavyolitukanisha jina la Mungu. Ibrahim akasema, I will not take anything from you. Why? Kwa sababu mwisho wa siku nisije nikajeopardize hii nafasi ya Mungu kutukuzwa. Yaani sijui kama unamwona Ibrahim. Ibrahim manake maisha yake ni kwa ajili ya kumtukuza Mungu. That is all he cares. Kanisa, haleluya. Mpaka ufike sehemu ambayo unasema japo ni kizuri, lakini kama hakitaleta utukufu kwa Mungu wangu, sikitaki. Japo ni cha baraka, lakini kama hakitaleta heshima kwa Mungu wangu, sikitaki. Watu wa Mungu, tuna namna nyingi sana ya kupata vitu, lakini namna nyingine huaga hazimtukuzi Mungu. Watu ambao Mungu anawaheshimu ni watu ambao wako tayari kuachilia fursa ambazo zimetokea mbele zao tu kwa sababu wakipita kwenye hizo njia Mungu hatatukuzwa. Najua naongea na kizazi ambacho ni kibishi sana, kinatafuta every means possible ya kufanikiwa, hata kama ni kwa kumkosea Mungu. Nisikilizeni, shuhuda nyingi ambazo zinakuwekwa makanisani, nyingi tu. Mtu anakuja anamshuhudia Mungu, ninamshukuru Mungu, nilikuwa sina kazi, nimepata kazi. Watu hey, makofi kama yote. Muulize the truth, akwambie ukweli, hiyo kazi aliipataje? Hatutaki tu kufurahia kazi, tunataka tuangalie mchakato ambao ulipita nao mpaka ukapata kazi. Unaweza kutuambia bila kutuficha? Kuna mauchafu gani umefanya humo njiani mpaka umepata kazi? Hallelujah. It's not about success. It's about how you get it. Unadhulumu watu, unaumiza watu, watu mpaka wanafikia point za kuua wazazi, kuua watoto, kuua watu wao kwa sababu tu ya pesa. Na guess what? Hizo pesa ndo ambazo wanaziletaga makanisani kama sadaka za shukurani, kama mafungo ya 10. Na wachungaji jinsi ambavyo wenyewe wanachojali ni pesa tu, they don't care umeitoa wapi. We are in trouble. Kama pesa ambayo ni chafu. Maandiko, angalia, soma Biblia yako. Mahali pengi sana unamwona Mungu anawakataza watu kuleta kanisani pesa ambayo ni chafu, ambayo haikupatikana isivyo halali. Mungu hana biashara na hizo pesa. Kanisa, haleluya. Nachotaka kuleta kwenye mawazo yako jioni ya leo ni kuna usafi kiasi gani kwenye namna yako ya kupata mafanikio. Usafi. Kuna usafi kiasi gani? Sio unafanikiwa kiasi gani. Mungu hawi moved na namna unavyofanikiwa. Anakuwa moved na namna unavyoenenda katika kuiendea mafanikio yako.
Kuna usafi kiasi gani? Kuna shutuma zimejaa humo ndani, kuna lawama zimejaa humo ndani. Au ni mtu ambaye unaweza kusimama kama Samuel alivyosimama wakati wa uzee wake, akasema jamani, angalieni nimesimama mbele zenu nikiwatumikia kuanzia nyakati za ujana wangu. Kama kuna mtu miongoni mwenu ambaye anaweza kuninyoshea kidole akanilaumu kwamba nilimdhulumu, kwamba nilitoa rushwa au nilifanyaje, ainuke yeyote. Maandiko yanasema hakukuwa na mtu yeyote ambaye alisimama. Wakasema haujatudhulumu chochote. Ni watu wangapi leo ambao wamefanya kazi mbele za watu kwenye taasisi au kwenye ofisi ambayo wameajiriwa whatever, ambao mwisho wa siku baada ya miaka 10, 15, 20, 30 wanaweza kusema jamani, kama kuna mtu yeyote ananilaumu hapa anyoshe kidole ambaye nimemuonea. Are you that confident? Ili uweze kuwa na huo ujasiri wa kujiuliza mbele za watu, ni lazima kuwe kulikuwa na usafi katika njia yako ya maisha. Kanisa, haleluya. Tunataka tuinue watu wenye nguvu kwenye hili kanisa ambao watafanikiwa sana kifedha, lakini walifanikiwa kwa njia ambazo ni sahihi.
Amen. Amen. Amen.
Namshukuru Mungu nimepata kazi. We, sema ukweli na wewe. Tukwambie. Tumeona katika roho. Kanisa, haleluya. Namshukuru Mungu. Yalitokeaje? That is very important.